Haya, karibuni. Hello, hello, hello family. How are you? How are you doing? Habari zenu? Guten Tag, good day, namaste. Karibuni tena kwenye kipindi chenu. Mimi mtangazaji wenu Celina, nawatangazia kutoka Denmark. Kwa wale wote mliopita kwenye channel yangu, napenda kuwashukuru. Asante sana kwa kucomment na kulike na kushare, na channel inazidi kugrow. Kwa hiyo nawashukuruni sana, bila nyinyi ni kwamba siwezi kufika popote pale. Kwa hiyo nyinyi ni wateja na nyinyi ni wafalme. Ile ya na yani nimeonaje nije kwanza niwawishi leo Merry Christmas na Happy New Year. Hii kofia yangu mnavyoiona ni kofia ya mtoto wangu wakati akiwa anaenda nursery school, jamani, shule, nursery na shule ndo walikuwa wanaenda hivyo na ma Christmas yao na nini. Unaona ni vijitaataa vinamulika eh? Kwa hiyo na huwa hatutupagi vitu namna hiyo. Vitu vingine tunakuwa tunaviweka kwa ajili ya kumbukumbu za maisha ya hapo baadaye, watoto wakikua, unawahadithia au unawaelezea nini kili, anyway, ni part of life kwamba nini wamefanya, labda hii ilikuwa ni nini. Lakini unaona kofia yangu ina blink blink. Yeah, nitaizima ili isiwadisturb. Leo bwana, hapa ni siku ambayo leo ndo watoto wamepata Christmas holiday. Shule zimefungwa leo, watu wote wanaenda sasa kwenye Christmas, watarudi tena Januari 4 ndo shule zinafunguliwa. Mihula yetu ya shule haiko kama Tanzania, wenzetu huko shule zilishafungwa Disemba yote nadhani, alafu watoto watarudi Januari shule. Lakini sisi wanaenda wana holiday ndefu sana ambayo inakuwa ina shule zinafungwa mwisho wa mwezi wa sita mpaka mwezi wa nane, katikati ndo shule zinafunguliwa, na vyuo vya juu ni kwamba Septemba ndo vyuo vinakuwa vinafunguliwa. Kwa hiyo hizi likizo nyingine hizi zote zinakuwa tu ni wiki moja, siku 14 ndo hiyo yani. Kwa hiyo saizi wamefunga leo tarehe 20, watarudi tena tarehe 4 mashuleni. Kwa hiyo sasa kwa hilo basi watu wengi wanarudi kwa familia zao, wanaenda kusherekea Christmas. Kwa hiyo kunakuwa na trafiki kubwa kubwa kubwa, kwa sababu Christmas yetu sisi huku ni Christmas Eve. Watu watasherehekea tarehe 24 usiku. Maduka mengi yatafungwa tarehe 22 usiku, watachelewa kuyafunga. Mengine yatafungwa tarehe 23. Tarehe 23 nadhani mpaka saa 6 hivi maduka mengi yatakuwa yamefungwa. Watakaoweza kubakia mpaka saa 11 jioni ni wachache sana, kwa sababu sasa ni watu wote wako kwenye shamra shamra za Christmas. Kwa hiyo hiyo ndo Denmark, na kunakuwa nje yani kuko kimya, kwa sababu watu wote watakuwa wamekaa zao ndani wanasubiri, labda wanatengeneza taki, wanatengeneza bata, sijui wanatengeneza hasa ndo vyakula ambavyo vinakuwa vinaliwa wakati wa Christmas, na wengine ni nguruwe na mboga mboga fulani hivi, lakini hicho chakula yani mara nyingi ndicho chakula rasmi kinakuwa kinaliwa wakati wa Christmas. Wanakula viazi hivi vinachemshwa, halafu vingine vinatengenezwa wanaita brown potato wanatengenezea, wanavichemsha, vikishachemshwa mtu anakaanga sukari sukari hii, alafu unatia viazi mle, kwa hiyo vinakaangwa vina kwenye ile brownish ya sukari mpaka viazi vyote vinakuwa vya brown. Kwa hiyo hiyo pia ni chakula kimojawapo ambacho kinakuwa kinaliwa wakati wa Christmas. Kwa hiyo hiyo na viazi vya kawaida Alafu na hiyo nyama ya bata au taki au nguruwe, vyovyote vile, you name it. Kila familia ina tradition zake. Kwa hiyo hiyo ndo wanayokuwa wanakula. Leo si unaona nimevaa na sweta langu, sweta la Christmas. Ona na kofia ya Christmas na kila kitu Christmas. Mnaona nyuma Christmas, kila kitu Christmas. Kwa hiyo yaani nikaona hata nisiwaache hivi hivi bila kuwatakieni Christmas njema. Najua Tanzania Christmas ni tarehe 25 na huko watu shamra shamra, saizi mbuzi hazishikiki. Nachojua saizi mbuzi hazishikiki na watu wana miti tayari, kila kitu. Kwa hiyo shamra shamra, naona Wachina nao si wamejaa vitu vipo vya kupamba. Kwa hiyo watu pia najua huko kumepambwa pambwa vizuri kwa Christmas, lakini sisi ilianza tangu mwishoni mwa Novemba, miji yote ilikuwa imewekwa mataa. Leo nimepata surprise, nimeenda kwa ajili ya kununua. Unajua siku zikipita mavitu mengi ya decoration yanakuwa yanashushwa bei, kwa hiyo unaweza ukayanunua sasa kwa next year. Nilienda Sunday kwenye duka moja nikakuta wamesha paki vitu vinaondoka, nikasema mbona ni mapema, tayari washaweka vitu vya mwaka mpya. Imagine eh? Vitu vya mwaka mpya vimejaa madukani. Nikatoka nikaenda maduka mengine nikakuta bado na wao wamevikusanya kusanya wameviweka, lakini vinaondoka, ila wamevishusha shusha shusha price. Kwa hiyo saizi unaweza ukanunua kwa price nzuri sana. Nikaenda duka lingine nikakuta wameweka vile vitu vyote vya display. Leo hiyo sasa nimekuta vitu vyote walivyoviweka kwa display wanauza kwa shilingi, kwa krona kama 50 hivi. Nikauliza hivi naweza nikachukua? Wakasema kwa sababu hatuvipaki tena, inabidi vitu vyote tuviondoe, hatuwezi tena kuvipaki kwa ajili ya next year. Kwa hiyo nikachukua ndege, nikachukua penguins, nikachukua vitu tu vizuri vizuri vya kupamba kwa ajili ya Christmas kwa 50 50. Kwa hiyo ndo hivyo, yani lazima tuishi kwa budget, kwa sababu ukijitia ukanunue vitu kwa bei mpya, new price, kwa umilionea gani niliokuwa nao? Sina huo umilionea. Kwa hiyo nasubiria na mimi hivyo hivyo kama watu wengine, vitu vikishuka bei ndo unaenda unachukua vitu vilivyoshuka bei. Kwa hiyo unakuwa unapata mara mbili yake au mara tatu yake. Hiyo msinicheke, najua wengi pia mnakimbiliaga kwenye seli. Kwa nini unakimbilia kwenye seli? Si uende tu kanunue kitu kwa bei yake ya kawaida. Kwa hiyo unakuwa unapata vitu vingi sana. Nimeweza kuviweka vingine kwenye mti wa Christmas, vingine nimevipamba tu humu ndani. Kwa hiyo Christmas spirit inaendelea. Yeah. Lingine ni niseme nini jamani, hii Christmas season msherehekee, watu msinywe kwa kupindukia, kwa sababu kwa mfano Denmark wanakuwa wanafanyaga kitu kinaitwa Christmas lunch, kwa Kidenish wanaita julefrokost. Hii julefrokost watu wanaenda wanakunywa sana, wanakunywa yani wanakunywa kupindukia. Polisi, vyombo vya habari vimeonya onya onya watu kwamba jamani, mkinywa msitembee kwenye kando ya bahari, kwa sababu Denmark nayo imezungukwa na maji kila kona. Kwa hiyo ukipita hapa kidogo pana bahari, ukipita hapa kidogo pana bahari. Sasa unakuta watu, mtu amelewa yuko bwi. Kwanza wamekufa watu 200 kama 95 hivi ambao wamekufa kwa kudrown, kwa sababu wanavyopita pale pembeni, mtu umelewa huko chakali, wengine anaweza akasema la, ngoja nisimame nikojoe. Mwingine anaenda tu hajui kwamba yuko kwenye edge ya bahari. Kwa hiyo wanadondoka kwenye maji, maji yako frozen temperature, mtu hawezi kuogelea, umeshalewa, watu wengi wanakufa. Kwa hiyo hiyo wameipigia sana kelele safari hii, nadhani Hakujatokea vifo vingi sana, kwa sababu kweli kampeni zilikuwa nyingi sana kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu you never know bwana, you never know. Kila mtu hili linaweza likamkuta mtu, unakuwa umelewa, hujitambui, chochote kile kinaweza kikakukuta. Kwa hiyo kwa safari hii at least watu wamejitahidi, hawajalewa ile, hata kama wamelewa ya chakali, lakini hawakupita sehemu zile ambazo polisi na serikali na vyombo vya habari vimeonya msipite. Kwa hiyo hiyo ni positive, iko vizuri. Kaya, usisahau gonga hicho kikengele hapo chini, subscribe na kulike na kucomment na kushare, kwa sababu nimeona pia watu wengine wanashare. Kwa hiyo kule wanako share, mtu mwingine naye anakuja anajaribu kunisikiliza na wanakuwa wana subscribe. Kwa hiyo nawashukuruni sana nyinyi ambao mmejitolea kuweza kushare video zangu. Ya kitu kingine naona nigusie tena kidogo kwenye zile website zile nilizotoa wakati ule kwa ajili ya pesa ambazo mtu anaweza akaomba pesa. Naomba tu kitu kimoja kwamba jaribuni kuingia kwenye hizo website kwa yule mtu ambaye anaweza akaingia, halafu uone wanasema nini, wanataka nini. Ukishajua wanachokitaka, kwa hiyo ni rahisi, hata kama mtu unataka mtu akusaidie, ni rahisi kukuelewesha. Lakini ukinitaka tu nikueleze kwamba hapa wanataka nini au hapa wanafanyaje, masharti yake ni yepi, nitamaliza mwaka mzima kuelezea masharti, kuelezea na vitu vyote hivyo. Lakini wewe mtu mmoja mmoja ambaye unaona kwamba umezipitia zile website, labda unaona kwamba hii website iko very interested, ninaweza nikaingia nikajaribu kuona nini wanataka. Sio lazima usaini in, ukifika tu pale mbele kwenye wanaita nini landing page. Kwa hiyo unakuta maelezo yako pale mengi tu kabla hujaamua kusaini kuingia ndani. Kwa hiyo jaribu kusoma uone hasa kitu gani ambacho wanakuwa wanakitaka, halafu tena baada ya hapo ndo unaweza ukasema hapa nimeingia labda website fulani, wameniambia hivi na hivi, nifanye hiki au nifanye kile. Kwa hiyo sasa hapa mimi nafanyaje? At least sasa pale mimi naweza nikasema nika assist, lakini bado mimi sio muhusika wa hizo website. Mimi natafuta tu elimu, natafuta vitu gani niweze kuwafaidisha wenzangu. Mimi sihusiki, silipwi share, sifanyi kitu chochote. Ninatoa tu kama ilivyo. Kwa hiyo kwa kunisaidia na nyinyi, basi nyinyi nendeni muangalie wenyewe, halafu muone kwamba ni nini wanataka. Labda kutoka pale naweza nikasaidia kwa kile knowledge ambayo niliyokuwa nayo, kile ambacho nakijua. Lakini kama sikijui basi ni kwamba sijui, kwa sababu na mimi ninazichukua, naona kwamba oh, hii website ngoja niichukue niandike chini niende nikawaambie watu. Na ziko nyingi, kwa sababu ziko nyingi tu sana ambazo nakuwa ninaziangalia, ila sasa nimeona ngoja niache kwanza nione watu wako engaged kiasi gani, mnataka yani mnafanya nini, kuliko niendelee tu kupampu na vitu ambavyo najua yani ni useless, watu hawatasaidia. Na kuna sehemu tu nyingi, kuna sehemu nyingine ambazo unaweza ukafanya kazi online ukiwa nyumbani. Yeah. Slut, bye. Haya, ni mtoto wangu anajiandaa na yeye anaenda zake kazini. Unajua tena Ulaya kazi, watoto nao wana kazi zao. Kwa hiyo anaenda zake na yeye kazini. Kwa sababu giza ni kubwa sana, basi nitaenda mwenyewe kumchukua. Ngoja ninywe maji kidogo. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo, ziko hizo kazi pia za online.
Ambayo unaweza ukafanya kazi online ukalipwa pia pesa tu nyingi, lakini pia unatakiwa uwe makini kwa sababu kuna hawa scammers wengi sana, na wenyewe wamegundua hiyo njia, wanakutumieni WhatsApp message kwamba nina ofa ya kazi, mimi natoka recruiting whatever HR department, natafuta watu wa kazi, nina ofa ya kazi ya kukupa. Yule mtu sasa ukisha ubonyeze sijui linki fulani, ukibonyeza linki hiyo wanakuhaki. Au unaweza ukasema kwamba okay, pengine hii kweli ni kazi, ngoja nimjibu huyu mtu. Ukishamjibu yule bwana au mwanamke, wanajitia ni mwanamke mwanamume, wanatumia mara nyingi profile ambazo sio za kwao. Kwa hiyo ukishamjibu kazi atakwenda na wewe. Wanacheza sana kisaikolojia hawa watu, wamejifunza mno kwamba jinsi gani watakutrick mpaka uweze kukubali kuingia kwenye hiyo mitego yao. Kwa hiyo wanakuwa hawana kazi yoyote, anakuambia kuna ofa hapa ya kazi, hii kazi inabidi unipe details zako, nipe ID yako, nipe sijui benki state nani zako details, nipe hiki, nipe hiki. We alafu ukisha nipa mimi nitakutumia kazi au ndo nitakuregister kwenye kampuni, nitafanya hivi. Hivi vitu hivi ni piece of shit. Hakuna kitu chochote cha kweli, kwa sababu hawa watu wamekaa wako India, wanascam watu, wako kwenye hizo call center zao. Wakishapata details zako wanakuhaki, wanaweza wakakublock na benki yako, vitu vingi. Kwa hiyo hiyo pia muwe makini kama unataka kufanya kazi online. Kazi zinazotangaziwa online inabidi, au mtu amekutumia message, unaenda moja kwa moja kwenye Google, unaenda unaipress, unaandika ile kampuni ambayo imekwambia. Google itakwambia kwamba hii ni scam, hii ni hivi, hii ni vile. Kwa hiyo hiyo naomba pia muwe makini kwa watu ambao wanatafuta kufanya hizo kazi online. Hiyo nimeiongelea tu kwa sababu najua ziko website ambazo zinataka watu wa kufanya kazi online, zinataka watu wa kwa mfano kutranslate, una translate labda kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili au Kiswahili kwenda Kiingereza. Hizo kazi ziko online. Kwa hiyo hiyo kitu pia ipo, lakini naomba sana muwe makini. Muwe makini sana, usije mkapoteza savings zenu mlizozisevu za maisha, usije ukapoteza kitu chochote kwa sababu hawa watu wako very very clever, very tricky, watakutrick, unaweza ukanasa kwenye huo mtego. So be careful my dears. Christmas ndo hiyo, usije ukapoteza na ada za watoto wako. Sitazitoa hizo website, nitazitafuta zile ambazo najua ziko legit, ndio ambazo naweza nikawapeni hata moja mbili, basi unaweza ukafanya kazi nyumbani. Tumeshafika. Like na kushare na kusubscribe, usisahau kusubscribe. Haya, niambieni tena kitu kingine. Unaonaje? Ukakomenti hapo chini, Christmas mnaisherekeaje huko nyumbani? Basi andika vile ambavyo unafanya, lakini kitu kizuri najua kwa nyumbani, Christmas zetu za nyumbani ninachozipendea ni Christmas ni party. Christmas Tanzania ni party. Christmas sijui nchi nyingine, lakini ninachojua kwetu ni party. Mtu yoyote yule anakuja, mnakula vyakula, mnasherekea, miziki iko kila kona, mji mzima ni kakolele mama kakolele, kila sehemu ni kakolele, watu wanaruka, wanacheza, no stress. Watoto kikubwa, watoto wamepata nguo mpya, sijui kwa sababu sijakaa Tanzania saizi miaka karibu naweza nikagusa miaka 30, miaka 20 na kitu huko. Sijui kama inaendelea tena ile ya kwamba mtu unanunulia tu watoto nguo za Christmas, kwa sababu ni mbaya sana mtoto kama hajapata nguo mpya. Anaenda kanisani, anaenda sijui wapi, wenzie wamevaa nguo nzuri, yeye ataenda na nguo za zamani. Kwa hiyo hiyo mimi ndo nilikuwa naijua wakati huo mimi nakuwa. Sijui saizi Labda wenzetu pia huko mambo yamechange, mnanunua mazawadi kwa watoto, sijui, lakini sisi huku bwana, Christmas haina sema mtu mnunulie sijui nguo mpya. Mtu anakuwa ameandika list ya vitu anavyowish kuvipata, atakuandikia orodha kwamba mimi nataka moja, mbili, tatu, nne, tano. Kwa hiyo wewe unaangalia we mwenyewe kwamba kitu gani hiki naweza nikakinunua. Kama familia ni kubwa, basi ile listi ya vitu inaweza ikapelekwa kwenye familia kwa watu tofauti, alafu kila mtu atasema mimi labda anatiki, mimi nitanunua hiki, mimi nitanunua hiki. Wananunuliwa vitu kwa watoto wadogo ni rahisi, kwa sababu unaweza ukanunulia hasa vitu vya kuchezea. Wenyewe wanachopenda vitu vya kuchezea, sio nguo. Kwa hiyo unaweza ukamnunulia kitu cha kuchezea, alafu kile kitu asikipende. Na maduka ya huku ni ruksa, ni sheria kubadilisha vitu. Una siku 30. Ukishanunua unaenda dukani kwa mfano, unawaambia nanunua hiki, nataka kitu hiki ni zawadi, wanakufungia. Lakini wanakuwa wanakuwekea lebo fulani hivi kwamba hiki kitu unatakiwa kukibadilisha labda mpaka tarehe 30 Februari au tarehe 30, tarehe Februari haina 30 na 28 au 29 au tarehe 30 Januari. Kwa hiyo ile wanakuwekea pale, ukifika nyumbani mazawadi yamewekwa chini ya mti, watoto watafungua zawadi, wanaziangalia, kama wanaona kwamba box ile, kwa sababu inabidi uipeleke vile vile, usifungue ile zawadi, usitoe nje ya boksi, inatakiwa iwe intact. Kwa hiyo anafungua, anaona kwamba hii sio yenyewe, basi unaweka tarehe. Wanaanza kubadilisha vitu kuanzia tarehe 26, 27, maduka yanaanza tena kufunguliwa. Kwa hiyo vile usivyovipenda, as long as umeweka, hupewi risiti, ndo unapewa ile lebo. Kwa hiyo ile lebo ile inakupa uhuru wa kwenda kubadilisha vitu kwenye maduka yao. Sio lazima uende lile lile moja, kwa sababu maduka mengi, mengi ni chain. Kwa hiyo unaenda kwenye duka, unaenda unabadilisha. Ndo hiyo sasa shida ya Christmas ya huku kwetu. Vitu, let's say umenunua kitu kwa krona 300. Mmerudi nyumbani, kile kitu yule mtoto au mtu hakukipenda. Kwa hiyo tarehe 26 au 27 whatever, anaamua kwenda kubadilisha. Akifika dukani unakuta vile vile vitu vile vimeshushwa half price, 150. Kwa hiyo unakirudisha 150, unarudisha, ulilipa 300, unaenda unachukua kitu kingine cha either mia tatu ngapi, unaweza ukapata vitu viwili, kwa sababu kile kitu sasa si wamekishusha, kimekuwa half price. Kwa hiyo utarudi, unaweza ukapata vitu viwili au unaweza ukapata hela yako ukienda ukanunua sehemu nyingine. Hiyo inaruhusiwa kabisa, sio legal, ni law. Law inaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo inavyokuwa. Kunakuwa bize, kunakuwa bize kwenye maduka, watu ni mafoleni, wamepanga, wanaenda kuchange, kubadilisha vitu. Kwa hiyo ile kazi yote mtu aliyoifanya Disemba nzima, anaenda ananunua vitu, ile amepaki, amefanya nini, wakishavifungua hawavipendi, wanavirudisha tena madukani half price. Ndo maisha yalivyo huku kwetu. Hiyo haiwezi kufanyika Tanzania, najua. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi. Mimi ninapenda tu niwaambieni asanteni sana kwa kunifuatilia, asanteni kwa kusubscribe, nashukuru sana. Nimeona niwatakie happy holidays, Christmas njema na happy new year. Kumekuwa na challenge nyingi na hope kwamba next year mambo yatakuwa mazuri. Nimekosa kufanya interview kwa sababu kila mtu yuko busy. Mimi mwenyewe niko busy. Kwa hiyo sina mtu yoyote wa kumlaumu, lakini mwakani 2024 Utakuja na vitu tofauti na baraka tofauti. Watu watakuwa sasa wameshapoa, wamecool na Christmas. Hiyo ni Christmas. Kinachofuatia ni summer holiday. Pressure tena iko pale pale, lakini at least iko parefu. Wakishamaliza na makrismas haya, watu watakuwa na muda wa kuzungumza. Kwa hiyo nina hope kwamba pia nitawapata watu wa kuja kuwa interview. Wapo watu, sio kuwa hawapo, ila hawana muda. Muda ndo challenge. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Nitajitahidi kama nitaweza tena kuzungumza na nyinyi live, basi naweza nikaongea na nyinyi live baada ya sikukuu labda, kwa sababu kwa kweli na mimi niko busy sana saizi, inabidi nijiandae kwa kila kitu na bado ninatakiwa niende kazini. Hizi siku nitafanya kazi mpaka hiyo tarehe 23. Kwa hiyo kama kila kitu inabidi niwe nimekimaliza kwa siku hizi mbili, jana na leo na kesho, vinginevyo sina muda. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki nyinyi nyote, msherekee Christmas vizuri, take care na each other, msinywe sana, kunyweni kwa kiasi, pombe zipo haziondoki. Kwa hiyo until next time, next video, usisahau kulike na kucomment na kushare. Love you all, take care, bye for now.